Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan bik, karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, katika kipindi hiki tunazungumzia sababu za migogoro ya ndoa. Katika hicho kipindi cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake, sababu ya migogoro ya ndoa, maana kila kitu kina sababu zake. Tulizungumza katika kipindi kilichopita, tulikuwa tuko kwenye swala la wivu, lakini hatujamalizia ili lieleweke vizuri. Tulizungumza kwamba wivu, kukionea wivu kitu ni sehemu ya kukipenda kile kitu, na mwanadamu anakionea wivu kitu anachokipenda. Mwanadamu anamuonea wivu, yani mume anamuonea wivu mkewe, na mke naye anamuonea wivu mumewe. Unapokuwa una chati pale nyumbani na mtu mwingine ambaye haeleweki, mke anaona wivu. Na hasa wanaume ndio tunaopenda hivi, kwa sababu tumetumia aya vibaya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, lakini ukimwona mwanamke anachati tayari ni balaa kubwa, maana wewe ndio mwenye haki. Uislamu hauko hivyo. Uislamu una haki sawa kwa watu wote. Kwa hiyo wivu ni dalili ya wazi kabisa ya mwanamke kumpenda mwanamume na kadhalika mwanamume kumpenda mwanamke. Nasema kwamba tunaingia kwenye mabasi humo tunasafiri, unakuta kuna tamthilia. Ile tamthilia imefunza kitu isipokuwa tu mazingira, lakini ndio hivyo. Lakini lile linalokusudiwa, hadafu, lengo hasa kwamba mtu, kuna mmoja haonewi wivu na mumewe na mkewe, na kuna mwingine aonewa wivu na mkewe. Sasa huyo ambaye haonewi wivu na mkewe anakasirika, anataka aonewe wivu kama vile anavyoonewa wivu mwenzake kule, na yule naye anakasirika, kwa nini huyu anaonewa wivu huyu namna mwenzangu mbona haonewi wivu? Anatoka tu. Kwa hiyo wa kumuunga mkono ni huyo ambaye anakasirika, kwa nini haonewi wivu? Maana anayekuonea wivu ni yule anayekupenda wewe. Ukiona mtu hakuonei wivu kwamba hakupendi, utajiuliza wewe mwenyewe kila unachofanya, wala hana mpango na wewe mpaka utajiuliza kwa mtu mwenye akili. Maana kwa sababu kuna watu wengine ni at the youth, tutazungumza habari zao. Kuna mijitu haina wivu, balaa. Kwa hiyo kumuonea wivu mtu, mwanamume kumuonea wivu mwanamke na mwanamke kumuonea wivu mwanamume ni dalili ya kwamba wanapendana, kila mmoja anampenda mwenzake. Lakini wivu wenyewe chonde chonde, usiwe ni wivu wa kupitiliza, ni wivu usiokuwa na macho. Wivu huu ndio tunauzungumza hapa kwamba huu ni sababu ya kuleta migogoro katika nyumba, ni sababu ya kufungua mlango wa sheitani aingie awaletee matatizo katika ndoa yenu. Alghaira narun, kama tunavyojua wivu ni moto unaunguza kwa yule ambaye anahisi wivu anaungua katika moyo wake. Mpenzi yule anayekupenda anaungua kutokana na nini? Wivu. Wivu unaumiza Sheikh. Wengine utakuta wakonda, Ndio watu wanasema mwenye wivu na akonde, Wengine walia wivu, mapenzi yao, lianna kulla minhuma libasu al-akhar, kwa sababu hawa watu wawili mke na mume, kila mmoja ni vazi la mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja aonea wivu vazi lake lisivaliwe na mtu mwingine. Na hii ndio kawaida kwamba nguo yako hutaki ivaliwe na mtu mwingine. Tena saa nyingine akiivaa waweza ukaisusa kabisa, na ndio huko sasa kwa hiyo talaka ikatoka, ndio kususa, ukaiacha kabisa, sitaki tena hiyo. Kwa hiyo mwanamke ni vazi la mwanamume na mwanamume ni vazi la mwanamke. Lazima watu waoneane wivu, lakini sio wivu wa kupitiliza. Allah anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wanawake ni vazi lenu na nyinyi wanaume ni vazi la hao wanawake. Kwa Kwa hiyo kila mmoja ataka vazi lake alivae yeye mwenyewe. Naam, alghaira laha jawanib, wivu na pande nyingi. Kuna tuseme ni pande mbili, kuna ijabia wa ukhra silbia. Kuna upande ambao ni mzuri, wivu mzuri, alafu kuna upande wivu unakuwa si mzuri, ni wivu mbaya, yani inakuwa ni wivu almadhmuma, wivu usiofaa, watu ambao hawautaki wivu, kwa sababu ndio ule wivu mwingi ambao unaleta madhara katika nyumba, unasababisha watu wanauana, mtu kamtia shoka mkewe, wengine wamekatwa sehemu zao za siri wanaume na wake zao fya, ambaye anenda wewe sijifanya ni kidume, hanenda. Sasa wote ni wivu, lakini sasa wivu huu, wivu wa namna hii jamani, wivu ulikuwepo toka huko nyuma. Ummu Salama radhiallahu anha alipofiwa na mumewe Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka ujumbe ataka kumwoa. Basi kwanza akaleta kisingizio ile sio kama alikuwa hataki, ni tamanna anna wa hunna raghibati, wanawake walivyo, hawataki lakini wataka, yani sitaki nataka. Akatoa kisingizio sasa, mimi bwana, mimi nina watoto wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakipangua akasema, hao wanao mimi ni wanangu, nitawalea. Na kweli tumeona mpaka kuna hadithi imekuja, Abdallah yule afundishwa kabisa adabu kwenye kula. Hadithi imekuja kabisa kwamba amwambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Alikuwa anakula mkono wake tatishwa, unazunguka zunguka, hautulii, mara kamega huku mara hivi. Sasa alikuwa anakula na Mtume. Na wewe ule na wanao, usiwe mchoyo wewe baba. Maana kuna kina baba mayai yakishatengenezwa na wamesheghele pale, basi atakale pekee. Wana ndio wafika ugenini mpaka waona aibu wanavyokula, mwana ana tonge kubwa kama balungi. Lakini hapa Mtume alimwambia ya ghulam, kwanza angalia Mtume akumgombesha wala nini, samillah, sema bismillah, wa kul biyaminika, nakula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, kula ile sehemu iliyokuwa karibu na wewe, ile hii sehemu yako. Lakini leo kuna mitoto na wengine watu wazima, nyama iko kule, una mtu aruka vitaja kuchukua nyama, si useme tu nikupe, bwana hebu nipe hiyo hapo. Kwa hiyo aliambiwa na Mtume, mimi nitawalea, na malezi ndio haya akafanya. Alafu akaleta kisingizio kingine, mimi nina wivu. Nitakuzungumza wivu upo hapa kao masahabiyati, ambaye na Mtume nitakuombea dua wivu wako upungue, sio uondoe kabisa, maana ukiondoka kabisa itakuwa it is not good, sio safi. Wivu unatakikana. Naam. Kwa hiyo ghira, alghira, uwivu una sehemu mbili, kuna wivu mbaya, kuna wivu mzuri. Wivu mbaya ndio ile tunaita wivu usiokuwa na macho. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna minal ghaira ma yuhibbu Allah, kuna miongoni mwa wivu, yani wivu ambao Allah anaupenda na kuna wivu ambao Allah anauchukia. Ni wivu gani ambao Allah anaupenda? Ni ule wivu ambao mtu anafanya wivu katika sehemu ya shaka, aona kwamba huyu mke wangu anavyokwenda, huyu mume wangu anavyokwenda, hapa patakuwa na share, hapa pana jambo hapa litajitokeza. Sasa pale, maana ni ile shaka ya uhakika, kuna asbabu unaziona kwamba hapa kuna jambo hapa. Pale ukileta wivu ukaleta maneno na nini, wivu huu Mungu anaupenda, unafaa. Alafu kuna wivu ambao mtu ana wivu tu katika sehemu ambayo haina hata shaka, dhana tu na tuhuma tuhuma tu, mtu adhania tu, wivu huu haufai huu. Lakini wivu wa kawaida tu ambao hawezi ukaleta madhara wala nini. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alikuwa anaangalia TV. TV yenyewe nadhani hizi kabla ya kuja hizi TV online sijui nini hizi TV ilikuwa zile TBC na nini. Alikuwa anapenda kuangalia sana taarifa habari ya saa 2. Sasa ile taarifa habari kwa anaokuja sana ni mabinti wale. Sasa unajua mabinti wakiwa kwenye taarifa habari wanavyojiweka, basi jamaa taarifa habari haimpiti. Sasa mke wake alishikwa na wivu akamfuatilia. Siku hiyo yuko kwenye taarifa habari, mara asikia buu, TV imezimika. Lakini umeme upo, taa pale chumbani ya wako. Hii Hii imeungua hii TV au nini? Kumbe ni mke. Angalia hivi, amuona mwana mkewe kaizima TV, ambaye wewe nishakufuatilia, wewe huangalii taarifa ya habari, waangalia hawa wasichana, hasa huyu akiwepo huyu, ukisikia sauti ushafika kuja. Lakini kuna wengine wanakuja kwa taarifa habari, huji ukakaa, wakisoma waume huji ukakaa. Sasa kasikilize taarifa habari kwenye redio. Wivu mwanangu huo. Tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.